Wanaomsema vibaya Mondi sasa hivi wapo kwenye hali gani? Kwa sababu Mondi yupo kimataifa zaidi.
Hali mbaya sana, wapo kwenye hali mbaya sana. Sawa. Unajua, unapokuwa unamsema vibaya mtu au apate mabaya afu anazidi kufanikiwa na kupata mazuri, wewe unajua unabaki kwenye kundi gani?
Hali mbaya.
Kinoma. Umeona hiyo? Ya unabaki kwenye kundi lile la mkubwa na nusu. Huku mkubwa lakini kumbe ukipande nusu. Yaani ujielewi yani. Sawa? Yani mimi namkubali mziki wake unapaa na kila kitu, yani tuko full, yani tunamsikiliza anytime yani. Yeah, mziki wake unabamba kila eneo, kila sehemu, kila yani hadi vijijini saa hizi yani. Mtoto mdogo tu ukimuuliza anakuimbia nyimbo ya Mondi hapo. Yeah.
Kijijini huko.
Kijijini kabisa huko Swekeni, mtu kashaweka redio lake la mbao pale lakini anasikiza ngoma za Mondi. Kwa ajili gani? Anaeleweka. Lazima nimfuate mtu wa juu ili mradi na mimi niwe juu. Sasa mimi nipo chini afu nikufuate nao po chini tuzidi kuzama. Lazima niwende juu. Umeona hiyo?
Sasa unapokuwa unaona Mondi anakutana na wasanii wakubwa duniani, Mondi kuna kitu gani ambacho atanufaika nacho?
Ananufaika na vitu vingi. Sawa. Kama yeye kama Mtanzania au sio? Ina maana kuna vitu anavitangaza kupitia hii Tanzania yetu, sawa? Kwa hiyo hata wale watu wengine wasiouelewa mziki wa Tanzania lakini watauelewa kupitia yeye. Tofauti na watu wengine wanavyofanya, yani mziki wao upande, yani unazidi kushuka, wanazunguka hii East Africa tu.
Kina nani hao?
Sasa hizi mziki upande juu, ina maana wanavyofanya vile vizuri na huku ndo kunatanuka.
Hebu niambie wasanii gani ambao hawafanyi collab za nje?
Wapo wengi tu, kama Alikiba kaenda nje.
Kina nani?
Kama wewe mwenyewe Harmonize unamsema hapo, wewe mwenyewe ameanza kwenda nje kwa ajili ya kumuona mwenzie Mondi anapanda juu, ndio maana naye kaingia pale apande juu. Sasa Harmonize kaanza yeye, Harmonize na Diamond kaanza kwenda juu nani?
Mondi.
Ndio. Sasa Harmonize si baada ya kuona mwenzie mziki wake unatanuka, si ndo na yeye anajitanua saizi. Kwa hiyo lazima unaposema kitu kama Diamond na Harmonize lazima umwambie Diamond, maana anatanua mziki na vijana wengi anawainua, afu ana roho mbaya kusema kwamba akubane yeye apande. Kwa hiyo msanii wote yupo kwenye lebo ya Diamond lazima apanue. Kama unawaona wale madogo wote pale, Nao wametanua mziki wao kwa ajili gani? Wapo kwenye lebo kubwa.
Kina Rayvanny.
Ya Rayvanny huyu nani Mbosso nani sikatoka juzi hapa kwenye nani, lakini sasa hivi si unamuona mambo yake na anafanya vitu vizuri, sio? Sasa lazima unapomzungumzia Mondi yani lazima umzungumzie kimataifa. So mzungumzie East Africa tu, kimataifa, dunia inamuelewa.
Mondi. Kinachomfanya Mondi aende kimataifa zaidi ni nini?
Mziki wake safi. Anaimba mziki mzuri, anafanya mziki safi, afu unakubalika kwa kila rika. Uwe mtu mzima, uwe mtoto, uwe kijana, uwe nini, lazima akubalike
Ngoma za Mondi nzuri.
sana yani.
Lakini inasemekana kwamba ngoma za Mondi huwezi kuangalia na watoto. Yaani ngoma ya Mondi ikipigwa hapa, mtoto anaenda ndani, kwamba mtoto hebu nenda ndani kwanza. Tunaangalia ngoma ya Mondi kwa sababu maudhui yake ni mabaya.
Ah, no. Huyo anaosema hivyo ujue miziki, umesikia hata huyo mwenyewe unamsema hapa nani huyo Harmonize sio? Anafanya mziki huo huo, sawa. Na kuna mziki mwingine lazima unakaa uangalie wewe na watu wazima wenzio, sawa. Lakini kuna mziki mwingine lazima uwekee watoto kipindi chao nao wacheki mziki. Sasa ukimwangalia Diamond huwezi kufananisha mtu mwingine. Mziki wake unapigwa kimataifa na mziki wake unaweza ukasikiliza na mtu yoyote.
Muziki wa Mondi.
Yeah. Naimbi mziki wa kusema labda matusi, labda nini, labda nini, hamna. Anaimba mziki kama mziki.
Anachukua anaweka wao. Umeelewa kitu gani?
Unachukua unaweka wasi kimengi. Au unataka ufanyeje sasa?
Umeelewa nini pale?
Nimeelewa.
Umeelewa nini?
Ile ni moja ya mziki, si mziki.
Anachukua anaweka wa.
Hata zamani silikuwa naimba watu makida makida, si zilikuwepo, si ndio? Makida makida si zilikuwepo na watu walikuwa wanaimba sana. Ukiacha sasa hivi ndo zamani zinarudiwa, lakini zilikuwepo.
Hebu niambie, unapokuwa unasikiliza ngoma anachukua anaweka wa, unatengeneza kitu gani akilini mwako? Au unajifunza kitu gani?
Unaweza Okay, nimekusoma. Unaweza ukachukua chochote ukaweka kikawawa. Si ndio? Ndo kama yeye anavyofanya. Na maana yeye amechukua, amechanganya, kakoroga, kafanya kitu watu wamemuona.
Wazungu wamemuona Marekani.
Ndio maana yake na wanamkubali sasa, si ndio maana unaona anatoka wapi, anatoka wapi, yote hiyo kutafuta nini? Soko.
Sasa lakini inasemekana kwamba wazungu wamepagawa sana na ngoma za Mondi. Inakuwaje wazungu mpaka wamepagawa na ngoma za Mondi?
Wamemuelewa. Anapiga mziki safi, ndio maana wamemuelewa hadi wazungu. Na sio wazungu tu, kila mtu lazima atamuelewa. So mzungu tu, hata we mtu mweusi utamuelewa na mweusi mwenzio. Tokana anafanya ngoma kama ngoma, ni afanyi ngoma za kubabaisha.
Sasa unapokuwa Mondi afanye ngoma za mawazo.
Yeah. Afanyi ngoma za mawazo, anajiamini, lazima akitoa kitu kiwe kitu ya. Yeah.
Watu wanasema kwamba Mondi ana domo kubwa hawezi kufika popote.
Hiyo ilikuwa zamani, sasa hivi ile lips Sodomo kubwa.
Walisema Mondi ana domo kubwa, leo wanaomba msaada kwa Mondi.
Yes. Mwanzo alimkandia hapokuwa anaanza. Sawa, lakini sasa hivi kashapata mafanikio, wanajipeleka tena kwake kuomba msaada. Wewe umeelewa hicho kitu?
Domo hawalioni.
Litaonekana wapi tena baba? Litaonekana wapi wakati domo linafoka tena utaelewa li domo kubwa au dogo? Sasa kama huyu utamwambia ana domo kubwa, eh? Au huyu anafanana na Mondi, eh? Sasa hivi hizo zinaitwa lips, umemwona wewe? Lazima utengeneze mdomo kistaili fulani ili mradi unapofoka ile mavoko yasikike. Sawa?
Sio?
Yeah. Eh? Huwezi kuelewa, lazima umuone mtu kweli. Big up. Yeah.
Kuna ngoma moja ya ambayo ya Mondi na msanii mkubwa kutoka huko Marekani.
Kama nani yani? Msanii gani?
Wanataka nikufanyie surprise au?
Ndo nataka nisikie sasa hivi msanii gani wa Marekani?
Msanii mkubwa huko. Hebu kisia kisia unavyoona Mondi kafanya ngoma na nani? Hebu kisia kisia pale Marekani wasanii wakubwa.
Chris Brown.
Brown kuna Unaonaje sasa Chris Brown anavyokuwa anamkubali Mondi?
Sana kamuona kabisa huyu mtu anaweza, sawa. Kashamuona huyu mtu anaweza, sawa. Kwa hiyo siwezi nikababaisha hata kama mimi hapa nilipo nawe, sawa. Mimi nafanya biashara hapa, sawa. Kwa hiyo biashara yangu sitaki ifanyeje nyong'onyee. Lazima kwanza wakuipushi nimtafute nani? Mtu mkubwa mwenye uwezo, sawa. Kwa hiyo mtu mwenye uwezo ule nikishamuweka pale, na mimi vitu vangu vinapanuka kwenda juu, sawa. Kwa hiyo mimi siwezi eti nikawa na uwezo wa chini alafu nije kukukopa wewe tena na una uwezo wako wa chini, inawezekana wapi? Si inakuwa tatizo juu ya tatizo.
Unapokuwa unaona Chris Brown ukiangalia kwa haraka haraka, Chris Brown kapenda kitu gani kwa Mondi?
Kapenda mavoko yake, anatema sana cheche.
Mondi na Chris Brown wakikaa kwenye ngoma hivi wataendana kweli?
Wanaendana wote wakali.
Wote wakali.
Wote wakali wanaendana yani. Ukimweka Mondi, ukimweka na Chris Brown, mwangu mambo yamekuiva hapo. Na zinga la goma hilo litaloibuka hapo. Yeah.
Bwana Mondi yupo kimataifa zaidi. Wasanii waliobaki wanajifunza kitu gani?
Lazima ajifunze kupitia yeye. Kwa maana yeye hafanyi mziki wa majungu, anafanya mziki kama kazi.
Unaona vijembe lakini mara si nini na nini.
Vijembe vipo, hata kama wewe hapo ulipo, wewe unafikiri wewe unapoishi hapo unamjua anakupiga kijembe nani?
Hapana.
Eh? Basi wewe mwenyewe vile vile unapigwa vijembe na media kibao tu, anasema huyu jamaa mbona anapita pita mtaani kwenda kuuliza uliza mambo haya yanamhusu nini? Umeona? Ndo vijembe hivyo sasa.
Kwa hiyo watu wananionea gere.
Lazima ndani ya mafanikio lazima uonewe gere.
Wananionea dongo.
Kutokana na mafanikio. Wewe unavyojitahidi kujituma na watu ndo wanavyojitahidi kukuponda. Sasa lakini angekuwa yeye anokuponda ndo kapata hayo, asingeongea. Kwa ajili gani? Kayapata yeye. Kwa kuwa yeye kayakosa lazima akuongelee shiti. Sawa.
Unapokuwa unaona madongo kusemana semana vibaya, tutafika wapi?
Kwa hiko kwa kweli sina mchango, lakini hatuwezi kufika kokote. Kwa wote ukiwa mwanamuziki, kwa hiyo wote ni wanamuziki, lazima kitu chenu kiwe hiki. Usijali kwa kuwa huyu mwenzangu eti ni mtu mkubwa au huyu mwenzangu amepanda sana kimziki au mwenzangu yuko hivi. Tunachotakiwa tufanye chetu kiwe kimoja. Sitaki Alikiba, sitaki Diamond, sitaki Harmonize, sitaki sijui kina nani. Wote wanatakiwa unapofanya vizuri mwenzio msapoti. Sawa, unapomsapoti na yeye anapata nguvu. Da, kumbe hadi wenzangu wameniona. Kwa hiyo mimi ngoja niongeze spidi ili mradi nizidi na wanangu wazidi kuinuka.
So, wanaomsema vibaya Mondi sasa hivi wapo kwenye hali gani? Kwa sababu Mondi yupo kimataifa zaidi.
Hali mbaya sana, wapo kwenye hali mbaya sana. Sawa. Unajua unapokuwa unamsema vibaya mtu au apate mabaya afu anazidi kufanikiwa na kupata mazuri, wewe unajua unabaki kwenye kundi gani?
Hali mbaya.
Kinoma. Umeona hiyo? Ya unabaki kwenye kundi lile la mkubwa na nusu. Huku mkubwa lakini kumbe ukipande nusu. Yaani ujielewi yani. Sawa?
Neno moja kwa Mondi.
Neno moja kwa Mondi, I say big up sana, yani mimi namkubali, mziki wake unapaa na kila kitu, yani tuko full, yani tunamsikiliza anytime yani. Yeah, mziki wake unabamba kila eneo, kila sehemu, kila yani hadi vijijini saa hizi yani. Mtoto mdogo tu ukimuuliza anakuimbia nyimbo ya Mondi hapa. Yeah.
Kijijini huko.
Kijijini kabisa huko Swekeni, mtu kashaweka redio lake la mbao pale lakini anasikiza ngoma za Mondi. Kwa ajili gani? Anaeleweka. Yeah.
Pamoja sana bro.
Hamna noma.
Jina nani?
Jina naitwa Juma Ulogi, natokea pande za hapo Kinyerezi. Ya, ndo napoishi.
Wewe Kinyerezi mambo yanachukua naweka fresh.
Hapo Kinyerezi mwanangu usipime, watu wanachukua naweka wanamaliza.
Yeah.
Ngoma imehama.
Wa.
Walele.
Nakwambia mzee wa hiyo kashapotea, hayupo kabisa.
Utamwona pia hapatikaniki. Ni hayo tu.
Haya bwana. Bwana nizungumze na
Ana misifa ila ye kazi kazi, ila watu wanaomwangalia ndo wanasema misifa, lakini hana misifa.
Mondi.
Kazi kazi ya.
Mondi ana misifa.
Hana misifa, Mondi kazi kazi yani.
Kupiga picha na wasanii wakubwa.
Kupiga picha na wasanii wakubwa, si anataka kuingia na lebo ili afanye vitu vinavyoonekana? Kwani wewe unamfuata mtu mkubwa ili ufanyeje? Si mziki wako utanuke au biashara yako itanuke? Kwa hiyo mimi siwezi nikawa nipo chini afu nikufuate na wewe upo chini. Sasa inawezekana vipi?